Yeah, what's great for everybody. My name is Laja Paternity, all the way from Pro Kigoma Media. Director na shooting ngoma hii hapa anaitwa Almas Mawora, ila drone footage zinachukuliwa na director Nyeusi ambaye ni director wa music video, pia ni photographer kutokea pale Unique. Tutaenda kupata update zaidi kutoka kwake, atatuambia gharama ya kurusha drone kwenye nyimbo moja ni shilingi ngapi na alijifunzia wapi hivyo vitu, ama ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Tutaenda kupata update zaidi kutoka kwake kwa sababu tuko naye mahali hapa. Wewe mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Poa, fresh. Tumekutana tena kutoka pombe mpaka sasa hivi.
Hatari sana.
Vipi kwanza ile chupa uliachia ama bado?
Lile chupa limeachiwa ila liko maeneo fulani.
Umekuwa mara nyingi ukionekana kwenye video za wasanii kadhaa ukija kurusha drone, pia kwenye documentary tofauti tofauti. Drone kurusha kwenye nyimbo moja inagharimu shilingi ngapi?
Actually it depend kila nyimbo kwa sababu inategemea na msanii yukoje na anarusha anataka shoti ngapi, vitu kama hivyo. Lakini kwa hii nyimbo sitaki kuwaumbua, lakini kwa sababu umeniuliza nitakujibu kwa niaba ya faida ya watu wengine. Hapa tumerushia kwa shilingi 200,000. Kishikaji yani, kishikaji.
Kwa hiyo bei ya kishikaji shilingi 200,000 ambayo Rich Kiel na director wake Almas Mawora wamekukabidhi huo mkwanja kwa ajili ya kurusha shoti ngapi hapa?
Hapa kwa leo tunapiga shoti mbili, lakini kesho tutakuwa tuna shoti pia tatu. Kesho kutwa pia tutaweza kuwa na shoti kama tatu pia. Yeah.
Kwa hiyo msanii uliopo nyumbani ambao unataka drone footage, mtafute director Nyeusi ama unaweza kumcheki Almas Mawora ambaye tuko naye location hapa, atakupeleka kwa director Nyeusi na pia ataacha namba zake. Mfano mtu anakuhitaji kwa documentary yake, bei ni ile ile sawa sawa na kurusha kwenye music video ama ni bei tofauti?
Kwa documentary nafikiri kuna bei zake tofauti na hizi kwa sababu tayari tulishafanya documentary. Per day huwa tunafanya laki. Kwa hiyo kama ita depend anachukua siku ngapi. Anaweza akachukua wiki. Kwa hiyo kama ni wiki anaacha pale 700,000 hivyo.
Kwa nini music video ni kama iko juu sana, afu kucheki music video ni nyimbo ambazo labda ni dakika 3 4, afu pia ni short ambazo ni chache, ila documentary unakuta labda ni inachukua time ndefu halafu ni laki kwa siku moja. Hii inatokana na nini? Labda bei tofauti.
Aha. Kwenye music huwezi kuchukua hata kama umeambiwa ni shoti mbili, lakini huwezi kuchukua mbili. Lazima utachukua zaidi ya mbili ili upate the best shot. Ili ukiwa katika video yako ionekane kwamba inaleta ladha fulani. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua shoti mbili kwa sababu eti ni mbili. Tutachukua zaidi ya mbili ili tupate the best shot. Ndio maana pesa inakuwa ipo juu kidogo.
Na kipaji cha kurusha hii drone ulijifunza, labda uliingia darasani ukajifunza, ama ni ile tu Mwenyezi Mungu anakubariki utundu utundu wa mtaani mpaka unakuja kujua kitu kama hichi hapa?
Hivi vitu lazima usomee aise.